Katika uwasilishaji huu tutaangalia maeneo yafuatayo. Kwanza tutaangalia idadi ya wageni ambao wameingia Zanzibar kwa mwezi wa Aprili mwaka 2024. Pia tutaangalia wageni kwa mabara waliotoka kwa mwezi huu.
Ikiwa Zanzibar ni nchi ya visiwa, visiwa ambavyo ni vivutio vikubwa kwa wageni wanaoingia hapa nchini, hususan wageni kutoka mataifa ya Ulaya na Amerika kuja kufanya utalii. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar OCGS kupitia seksheni ya takwimu za utalii imetoa takwimu za uingiaji wageni mwezi wa Aprili 2024. Akiwasilisha takwimu za uingiaji wageni Zanzibar kwa mwezi wa Aprili 2024, meneja wa takwimu za utoaji huduma ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar Bakari Hamis Kondo anasema jumla ya wageni 28,999 waliingia nchini kwa mwezi wa Aprili 2024 ukilinganisha na wageni 27,666 walioingia nchini kwa mwezi wa Aprili mwaka 2023.
Takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wageni 28,999 waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Aprili mwaka 2024. Idadi hii ikilinganishwa na wageni 27,666 ambao waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Aprili mwaka jana, idadi hii inaonyesha ongezeko la asilimia 4.8. Aidha, idadi hii ikilinganishwa na wageni 51,873 ambao waliingia nchini kwa mwezi wa Machi mwaka huu.
Akizungumzia wageni kwa bara walilotoka, Kondo anasema jumla ya wageni 15,775 waliingia nchini kutoka bara la Ulaya, sawa na asilimia 54.4 ya wageni wote walioingia mwezi wa Aprili mwaka huu 2024.
Takwimu zinaonyesha kuwa bara la Ulaya bado linaendelea kutawala utalii wa Zanzibar. Jumla ya wageni 15,785 wameingia Zanzibar kutoka bara la Ulaya ambao ni sawasawa na asilimia 54.4, ambayo hii tunaweza kusema zaidi ya nusu ya wageni walioingia Zanzibar kwa mwezi wa Aprili mwaka 2024 walitokea bara la Ulaya. Lakini bara la Afrika nalo halikuwa nyuma, lilikuwa ni la pili ambalo liliingiza jumla ya wageni 6,011 ambao ni sawa na asilimia 20.7. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema bara la Ulaya kila kwenye wageni 10 ambao waliingia Zanzibar kwa mwezi wa Aprili mwaka 2024, basi karibu wageni watano walitokea bara Ulaya na wageni wawili walitokea bara la Afrika, ambao kutoka Afrika kama tulivyosema lilichukua asilimia 20.7 ya wageni wote walioingia kwa mwezi wa Aprili. Lakini la tatu lilikuwa ni bara la Marekani ambao liliingiza jumla ya wageni 3,560 ambao sawa sawa na asilimia 12.5.3. Na bara la Oceania lilikuwa ni la mwisho ambalo liliingiza jumla ya wageni 267 ambao ni chini ya asilimia 1, ni asilimia 0.9.
Kondo anazitaja nchi tano zilizoongoza kwa kuwaleta wageni wengi hapa Zanzibar.
Takwimu zinaonyesha kuwa nchi ya Ujerumani iliongoza kwa kuleta jumla ya wageni 3,312 sawa na asilimia 11.4 ya wageni wote walioingia Zanzibar kwa mwezi wa Aprili. Ilifuatiwa na nchi ya Ufaransa ambayo iliingiza jumla ya wageni 2,990 ambao ni sawa sawa na asilimia 10.3, na nchi ya Amerika au Marekani ilikuwa ni nchi ya tatu ambayo iliingiza jumla ya wageni 2,698 ambao sawa na asilimia 9.3. Lakini pia Afrika haikuwa nyuma, tumeona nchi ya Kenya hapo imeingia katika nchi tano bora ambayo ilikuwa ni nchi ya nne ambayo iliingiza jumla ya wageni 1,749 ambao ni sawasawa na asilimia 6.0 ya wageni wote walioingia kwa mwezi wa Aprili. Na nchi ya tano ilikuwa ni Uingereza ambayo iliingiza jumla ya wageni 1,727 ambao ni sawasawa na asilimia 6.
Hassan Amiri Vuai ni afisa takwimu Kamisheni ya Utalii Zanzibar, pamoja na Dr. Estela Ngoma Hassan, mkufunzi mhadhiri Skuli ya Biashara Zanzibar, wakapata nafasi ya kuelezea hali ya utalii ilivyo hapa Zanzibar pamoja na changamoto inayoikabili sekta hiyo ya utalii.
Na pia inawezekana pia hawaji huku kwa sababu pengine kutokana na masafa ya Zanzibar na kule nchi kwao, na wao pengine kuna vivutio vinavyolingana na Zanzibar ambavyo viko karibu nao. Kwa mfano pengine wanaenda nchi zile za Indonesia, huko Bali, wapi, Karibu kuliko kuja kwetu. Kwa hivyo ni sisi kujipanga ili kuwashawishi waje na huku kwetu. Na jengine pengine napendelea kuchangia kwamba kwa kamisheni tumeanza kutanua wigo wa masoko, na kama mwezi uliopita tulifanya ziara au viongozi au watendaji wa kamisheni walishiriki katika maonyesho haya ya Seoul Tourism, inaitwa Seoul International Tourism Fair ambayo yanafanyika huko Seoul, iko Seoul ni Korea ya Kusini, ambapo kwa kushirikiana na ubalozi wetu kule watu wa hapa walienda pamoja na Mheshimiwa Waziri pia alienda, watu wa ZIPA kutangaza maeneo zaidi ya utalii na maeneo ya uwekezaji, na kule walioenda walijikita zaidi kupata ule uzoefu wa utalii huu wa MICE ambayo ni mambo ya convention center, mambo ya mikutano, ambapo kule zote wana uzoefu sana kwa mambo hayo, na watu wawekezaji waliangalia zaidi mambo yani kupata ufadhili au kupata mwekezaji kuja kuwekeza katika kujenga vituo vya utalii vya uwekezaji vya mambo yao ya mikutano, kwa sababu kwa sasa mikutano yetu yani vituo vyetu ni havina uwezo wa kuhimili watu wengi wakati mmoja, ambapo tunategemea zaidi hoteli ya uwanja wa ndege ile hoteli.
Tunatakiwa tufikirie kwamba huu utalii ni competition. Ni competition ambayo tunatakiwa na sie tujikaze as Zanzibar. Zanzibar is a beautiful island. Zanzibar yenyewe ile jina peke yake Zanzibar inajiuza. Juzi nilikuwa kule wanaita Vumbawimi au Wimbi Vumba, Vumawimbi. Ninaitizama nasema wow, hii ni Zanzibar. Manake wenzetu wa nje wakiona sehemu kama zile, alafu unaona forest nzima imecover huku, anafikiria this is a potential ambayo tunaikalia. Sijui wenzangu wanafikiriaje, lakini for me that is a potential ambayo tunaikalia. Alafu tunatakiwa tuangalie kwamba pia kuna shifting customer preferences. Customers sio sasa wanataka kuja kuangalia beach, watembee kwenye beach, watembee kwenye sand. No, preferences za customers sasa hivi zinabadilika. Kwa hiyo sasa hivi na sisi tunatakiwa tubadilike according to the times. Tufate zile niche markets. Okay? Zile niche markets nini manake? Kuna wengine watalii wanakuja hapa wana pesa zao. Hawataki kula mafuta ile ya kukaanga chips and stuff like that. Lakini tujikite pia kwenye soko la kusema we produce organic foods. Tunaonesha farms wapi tunalima zile organic foods. Alafu tuna attract, tunaambia tunalima hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo kile chakula unachokula kwenye sahani yako tumekitoa kwenye field leo asubuhi. Kwa hiyo this is what people are interested in. Sasa hivi watu wako interested na health zao especially watu wenye pesa zao. Kile anachokila anakihesabu, hapa nimekula calories ngapi, nimekula mafuta mangapi, itaniathiri kiasi gani kwenye afya yangu. Kwa hiyo we should think about hizi niche markets. And then tuwe na eco-friendly products. Wengi wanapenda akija, I remember there was a time I was doing some research, waliniambia kwamba si hatutaki kuja sehemu ambayo wanaharibu mazingira. Sasa ukienda kwetu kule Ukongoroni, what is happening? Mikoko inakatwa kila siku kucha inakatwa day and night. What are we doing? Sasa mtalii anataka aje hapa a relax. Tunasema tunataka kuencourage wale watu wazima waje wa relax, watumie pesa zao kwa wingi. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze eco-friendly situation kwamba wakija watafurahi kwamba yes, niko kwenye nchi ambayo yuko vizuri.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.